Mambo vipi? Mimi naitwa Danny Love Mr. Amazing na unatazama Ndoto TV exclusive. Leo kwa mara ya kwanza nipo na rapper wa kike anaitwa Jadah wa Makanta. Mimi naitwa Danny Love Mr. Amazing na unaweza kuwa karibu na sisi upande wa YouTube ukasubscribe YouTube channel inaitwa Ndoto TV. Upande wa Instagram pia unaandika Ndoto TV. Karibu. Leo tutazungumza kuhusiana na ile albamu ambayo imetoka hivi karibuni au inakaribia kutoka, inamhusisha marehemu Mkolosae, ambaye pia faida ya hiyo album baada ya kuuzika inakwenda kwa mtoto wake au familia yake pia kwa ujumla. Tutazungumza mengi kuhusiana na hii pia. Nipo na Jadah hapa. Karibu. Mabibi na mabwana, nipo na Jadah kutoka Makanta. Jadah, mambo vipi?
Poa, ni shwari.
Shwari. Upo vizuri?
Mimi niko poa.
Wow.
Mm.
Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea. Labda tufahamu kwenye kumbukumbu yako vitu angalau vichache vinavyozunguka mpaka hivi sasa kwenye kumbukumbu yako kwa mwaka 2018. Tupo mwaka 2019.
Ya kwa naweza nikazungumzia labda kwa namna moja au mbili. Binafsi ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa umebeba changamoto nyingi zaidi zaidi kwenye swala zima la maisha na vinginevyo, lakini musically ulikuwa ni mwaka ambao tulikuwa tumepiga hatua au nimepiga hatua kutoka kwenye sehemu moja au nyingine, kwenye upande wa kujifunza, kwenye upande wa kujaribisha kufanya vitu vipya, lakini pia ulikuwa ni mwaka wa majonzi kwa sababu ni mwaka ambao labda naweza nikasema tulipoteza watu wa karibu ambao wanauma. Umeona, kwa ujumla naweza nikasema kwa kiasi fulani mwaka ulikuwa ni wa mafanikio, mwaka wa hatua, lakini pia umeniletea majonzi ambayo bado hayajakauka, naweza nikasema hivyo.
Yeah, tutazungumza baadaye kuhusiana na hiyo, lakini tustiki kwenye muziki wako kwa sasa. Jadah umekuwa ni mmoja kati ya rappers wa kike ambao ukimuuliza mtu yoyote maarufu, mtu yoyote ambaye anafahamu muziki, akitaja listi ya wasanii wa kike wakali, wewe ni mmoja wapo. Unadhani kwa nini wanatunukiwa hii?
Actually sijajua kuhusiana na jinsi gani ambavyo watu wananichukulia au ambavyo wao wananiona, lakini kama ninachukuliwa kwa namna nzuri, kwangu mimi ni baraka. Nachojua ni kwamba naingia studio nafanya kitu fulani ambacho natamani kiwafikie watu, lakini kama wanapokea kwa namna nzuri na kama ulivyosema, possibly unaniongelea kwa namna hiyo, mimi kwangu ni baraka, japo sijui. Wachache ambao nimekutana nao wakasema, lakini wengine sijajua.
Jadah ni binti ambaye ana uwezo wa kuimba pamoja na kurap. Hiyo pia tutaprove hapa kupitia exclusive interview ambayo tunazungumza hapa kupitia Ndoto TV. Mimi naitwa Danlove Mr. Amazing. Usisahau kabisa kusubscribe YouTube channel ya Ndoto TV kujiweka karibu na taarifa hizi. Na kwani mzuka, tuzungumze kuhusiana na uwezo wako wa kuweza kutransform kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kuimba na kurap na vitu kama hivyo. Skills kama hizi unazitoa wapi?
I say labda kutaka kujaribu kujifunza zaidi ndipo kinapotokea kitu. Nilipokuwa naanza kuimba nilikuwa najua naweza nikafanya kitu kimoja kwa sababu kwa wakati huo ndo nilijaribu kukifanya. Lakini kadri siku unavyozidi kwenda, unapokuwa umejichanganya katikati ya watu, umejaribu hiki, umejaribu hiki, ndo kinatokea kitu kipya ambacho mtu akisikiliza anasema kumbe anajua kufanya hiki. Na ninapoambiwa kwamba unajua kufanya hiki, basi nashikilia hapo. Yeah, kwa hiyo at first sikujua kama naweza nikafanya hivyo, lakini kadri ninavyoanza kutangamana, ninapoambiwa unaweza ukafanya hivyo, nashikilia, naendelea kufanya.
Kusema nami nitehani sijute kuwa na wewe.
Yes, kwa hiyo naweza nikasema sijui nisemeje hapo, niseme
Show me the right way to do when I mess up, then you show me.
ni kitu ambacho kipo, ni kwamba kipo nakitoa.
Ni wasanii wachache sana ambao wana uwezo wa kuswitch style zao kutoka kwenye upande wa kuimba kuelekea kwenye kurap, na hii ataprove hapa hapa, na kama una kitu unacho unaweza wakiwasilisha uzuri. Kwanza pia ukasubscribe YouTube channel ukaandika Ndoto TV pale, then inakuwa ni mzuka. Jadah atafanya jambo hapa. Yeah, nafasi ni hii kuonesha uwezo wa Jadah. Utafahamu pia kwa nini Jadah amekuwa hapa, ni kwa sababu ni msanii mkali. Tuna prove hii. Jadah, fanya jambo.
Actually hii ilikuwa ni nyimbo yangu ya kwanza kujifunza kuandika. My life is you, you take me high. Kuwa na wewe, unajidai. No matter how hurt, I'm trying to run away. You're there, you're everywhere, and I see your eyes again. I'm done with you, Sometimes naongea alafu narudi na begi uko nalia, nahisi naugua na ugonjwa wa moyo. I can assure you ndapona for your love.
Aise, hii ni ngoma ya kwanza ambayo unajifunza kuimba.
Ndio.
Haiwezekani.
Niamini mimi nilikuwa nacho, haikuandikwa, nilianza nikaimba nikaimba, nilikuwa najiimbisha imbisha ikakaa kichwani. Baadaye mtu akaja kunisikiliza, wa kwanza alikuwa ni Mkolosae, ndo akasema I say you can do something.
Anaitwa Jadah Makanta, unatazama Ndoto TV. Tumekwambia hii ni chimbo pia ya vipaji, vitu vingi unavipata hapa. Ameweza kuimba na hiyo ilikuwa ni ngoma yake ya kwanza kuandika, umesema hivyo eh? Sasa hiyo ilikuwa ya kwanza. Jiulize kwa hivi karibuni vitu gani vikubwa ambavyo amevifanya. Aenda kutuonyesha pia muziki wa rap.
Kokote liko, it was like a miracle to me the second time we made love when you sat next to me. I could imagine kikukosa. I knew you could be strong, sikuwa na kitu cha kukofa zaidi ya pens and a promise to make things better between us. While we are was beautiful, some memories and places we went together real cool. How come you left na ulijua I'm in love with you? Kwamba hakuelewa when I said I wanna be with you, man.
Unatazama Ndoto TV, nimekwambia mara ya kwanza tutazungumza vitu viwili vikubwa ambavyo nina kila sababu ya kukutaka kukujulisha unatazama TV yako pendwa hivi sasa. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen kupitia ukoo, mimi naita ukoo wa Makanta, ni mwaka jana 2018 kuondokewa na moja kati ya rappers ambao walikuwa wanapatikana mitaa ile, pia anaitwa Mkolosae. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo hawa jamaa wameamua kuvifanya ni kuiuza au kutaka kuitoa album ambayo mapato yake yakipatikana yanakwenda kwenye family ya Mkolosae. Ni kitu kikubwa ambacho natamani kila mtu aweze kunoti kitu hapa.
Kwa kifupi, Mkolosae alikuwa ni mtu mwenye mchango, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mwenye mchango kwa watu wengine, na alikuwa anapenda sana alichokuwa anakifanya, especially mziki wa hip hop, na alichangia kwa kiasi kikubwa sana sisi tunasema kunyanyua, kwa sababu leo hii tunamkumbuka au tunamuenzi au tunafanya hichi kitu kwa sababu amechangia katika kunyanyua mziki wa hip hop. Umeona, alipandikiza vitu fulani kwa watu wakajua kwamba kumbe mziki wa hip hop una uwezo ukafanyika kwa namna hii. Na kutokana na hilo, platform ya watu wa underground hip hop wanaofanya underground music na ina seko zima ya watu wa hip hop walikaa chini wakasema, tufanyeje, tufanye kitu gani isionekana amepita bure. Umeona, tukawaza katika tufanye kitu kwa ajili ya familia yake, zaidi mtoto wake ambaye sisi kwetu ni kama mtoto wetu. Hatuwezi kuweka kikubwa sana, lakini hicho kidogo ambacho tunaanza kusukuma kazi zake kwa kupushi vitu alivyokuwa anafanya, tunakiingiza kwenye mfuko wa mtoto Kendrick.
Okay, na mmejipanga vipi kuhakikisha pia hiyo album inawafikia watu wengi? Labda kuna njia ambazo mmeshaanza kuzitengeneza ili album iweze kuuzika uzuri.
Zaidi tumeitangaza kwenye mitandao na watu wa karibu ambao wanaweza kufikisha habari sehemu mbalimbali, lakini pia albamu inapatikana, mtu yote anayetaka soft copy, I mean hard copy, anaweza kutumia kwa email, WhatsApp, yani mtu yoyote. Unaona, na mara kwanza albamu ile wakati tumeitoa kipindi kile ambacho tuko kwenye tatizo tulikuwa tunaiuza shilingi 10,000, lakini sasa hivi tulipokaa tukasema mtu yoyote atakaye, kuna wengine wana hela ndogo, wanaweza kuwa wanatamani kufanya kitu. Kwa tumeipunguza bei na uza shilingi 5,000. Yes. Kwa mtu yoyote ambaye anataka anasema anaipata.
Okay, na kwa mtu ambaye anataka fahamu labda anaweza akachangia vipi? Tunazungumzia hapa pia vitu viwili, kuna kuchukua albamu hiyo pamoja pia hiyo albamu unaichukua tunachangia kwenye familia ya marehemu. Anatakiwa afanyeje sasa ili kuwasilisha pia mchango wake kwa namna moja ama nyingine?
Kwenye ina seko yetu ya watu underground hip hop kuna mtu wetu mmoja ambaye anaitwa Mfalme Nyombo ambaye yeye ndo tumemkabidhi jukumu la kupokea hiyo michango yote. Anaitwa Mfalme Nyombo. Kwa kuna namba ya simu, mtu yote atakayetaka kuchangia anawasiliana na Makanta, tunamlocate kwenye namba ya simu, au akiingia mtandaoni kwenye page ya Makanta tumepost ile tangazo yetu ambalo lina namba ya simu ya Moses Mfalme Nyombo anaitwa, anaweza akatuma moja kwa moja kwenye ile namba. Yes. Kikubwa ni kwamba tunashukuru kwa support. Mwaka jana tumeona Kwenye project ambazo tulikuwa tunazifanya Makanta tumeona mwamko mkubwa wa watu, tulikuwa tunafanya Afrika Huru pale, project nyingi ambazo na mwaka huu pia zitakuwa endelevu. Tunashukuru kwa support yao. Tunashukuru pia kwa watu ambao walijitokeza kwenye msiba wa Mkolosae. Tunashukuru media tuliwaona, umeona, yani ni kitu ambacho sisi tulikiona ni kikubwa. Yes, pia zaidi ni kwamba tuendelee kufanya muziki mzuri.
Yo, umetazama exclusive interview ya bidada anaitwa Jadah Makanta, the female rapper, nyanda za juu kusini na subiri, si mchezo. Mimi naitwa Daniel Mr. Amazing na unatazama Ndoto TV. Unaweza kuwa karibu na mimi Instagram, njoo kule andika Daniel Mr. Amazing, inakuwa ni mzuka zaidi na zaidi pia. Till next time, love you.
Misoto tunaishi na ndoto.